Kabisa niseme hivi, hakuna haja ya kudanganyana na hakuna haja ya kubembelezana kwa vitu yenye haina maana. Ile maneno inaendelea kwa nchi yetu ni maneno ya ajabu, maneno ya ajabu, kwa sababu hata mimi nimechaguliwa kwa hii Kapseret hapa Langas, niko na kila mtu hapo, hakuna lugha iko kwa hii Langas. Lakini ile siku sasa nitaanza kwenda kwa kona fulani, niende kwa ile kona ya Kapchesirut pale, nianze kusema sasa hawa ndio penye nilitoka, wacha nikae namna hii namna hii, ni hatari sana. Kukuwa rais ya Kenya sio kitu ya mzaha. Inji inaangukanga na mwenyewe, ama inji inaweza simama na mwenyewe. So mimi nataka niwaombe wa Kenya, kwa sababu mapenzi ya Mungu ndio ilipata kupea Uhuru akakuwa rais na kura ya wananchi. So turudi tena nyuma, sisi kama wananchi wote wa Kenya tuombe Uhuru Mungu ili asigonganishe watu na asilete tabu, kwa sababu mimi nikiamua leo kukoroga hii sehemu yangu ndogo nitaikoroga, na nikiamua kuweka amani nitaiweka. So kwa sababu saa zingine wanajua power na pesa na jina ikiwa kubwa inaharibu maneno mingi sana. So mimi nataka niombe Wakenya wote turudi nyuma. Wenye wanapiganga magoti wapige magoti zaidi. Wenye wanaomba Mungu kama wanatembea, kila mtu aombe Mungu, kwa sababu hii Kenya penye inaelekea inatakana ni Mungu tu ndiye aiendeshe mpaka ifike mahali itashika laini tena, kwa sababu hatuwezi ongea vile tunataka, hatuwezi chochea wananchi vile tunataka tuchochee, kwa sababu uko na uwezo. Hakuna mtu anaweza ukashibu, hakuna mtu anaweza ukaisha chini akwambie hiyo ni makosa. Ile mtu anaweza kuongelesha usiku wakati uko peke yako na umelala ni Mungu peke yake. Na hiyo ndio mimi nataka niambie watu wote, mkae na amani. Mtu yote asiwe na wasiwasi ati oh, sijui itakuwa nini ama nini itafanyika. Raundi hii mambo ni tofauti sana. Na ndio mimi nasema kila siku, nashukuru Uhuru Kenyatta sana kwa sababu yeye ndiye alianza hii maneno ya amani na William Ruto. Liwe liwalo, hata Nairobi ikuwe W kisiasa, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na nilikubaliana na kinara wa chama yangu Uhuru Kenyatta jana kwa ile alisema ya Kenya ilifanyika pale Nairobi, watu kuheckle wengine kwa mkutano. Hiyo nilikubaliana naye kabisa. Mimi nataka niombe wa Kenya hivi, mtu yote ako na sera zake na anatembea katika taifa la Kenya, mkaribishe kila mtu na msikize Kenya anasema kwanza. Lakini wewe kwa akili yako unajua vile utapiga kura, uamuzi ni yako, lakini tuheshimiane, tuheshimiane sisi wote kwa njia ya ukweli, kwa sababu tukianza kusema ati akirusha nitarusha, hiyo ni lugha hatari sana. Mimi nataka niombe nyinyi niseme, jameni, tuweke amani. Lakini mimi nimewaita leo hapa kwa sababu sana sana nataka niongeleshe watu wetu wa Bonde la Ufa ya kwamba amani iko kamili na inadumu. Mkuwe tu watu wa macho yetu na masikio, kwa sababu niliwaambia wapangaji ni wengi wenye wanapanga uhalifu, na bado mtaona maneno mingi na bado mtasikia maneno mingi, lakini Mungu akiwa mbele, hiyo maneno yanachipukanga mapema kabla ifanyike, kwa sababu sisi tunaamini Mungu. Hii maneno yote ingine imekuwa ikipangwa, mpange hii inachipuka, mpange hii inachipuka. Hata hii maneno hii mliona ya Kinoti kuja kukusanya watu wangu hapa bila mimi kujua kama mjumbe ya hapa, kusanya watu hapa na kusanya watu ya Kiambaa na kusanya sijui watu ya wapi sijui wapi sijui wapi, alafu unapeleka hawa DCI. Unaona, Mungu anafanyanga kazi yake, that's why ililipuka. Sisi tulisema Wakenya walisameana na tunaenda mbele, hatuwezi rudi nyuma hata siku moja. Na tulisema hata Uhuru aende retire na William Ruto aende retire, lazima amani iendelee. Tutahakikisha kwamba tutaenda mpaka tukue kama Tanzania yenye watajua wewe ni lugha gani. Hii maneno baada ya kusema sijui ni lugha gani ule ni lugha gani, lazima tukomeshe, kwa sababu hata biashara yetu tunafanya, hata kazi yetu tunafanya, hata kukula kwa hoteli, wewe pata lugha yako peke yako, wamekaa hapo wanakula. Watu ni mix, na hiyo ndio sisi tunataka tuseme. Mimi leo nimewaita, siongei maneno mingi, nimewaambia muhimu sana, tuombee nchi yetu, kila mtu.
Achukue nafasi aombee nchi, kwa sababu kuna maajabu hii dunia sana.